Karibuni Lupimo TV, tunawapenda wote. Kama wewe ni mgeni, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikie kwa urahisi. Health Life to You. Karibu tujifunze kwa habari ya kijana na maisha ya usasa. Tafsiri iliyozoeleka ya kijana ni mtu anayeendana na wakati, asiyependa kupitwa na mambo, mwenye uwezo mkubwa wa kuiga mambo yanayofaa na hata yasiyofaa. Imekuwa ni vigumu kumtenganisha kijana na utandawazi, kwani mara kadhaa vijana wamekuwa wakisema tunaenda na wakati. Kijana asiyeweza kuendana na wakati, kauli hii imekuwa akionekana kwamba kama ni mshamba, kama ni mtu wa kale ambaye bado anaishi maisha ya uzamani. Katika kipengele hiki tutaangalia ni kwa namna gani kijana kipofu anavyopofushwa na kuwa kiziwi kwa namna ambavyo anaenda katika maisha yake na kujiona kwamba akiendana na wakati ndivyo atakavyokuwa anaishi maisha yake yote. Lakini pia kwa nini hatima ya kijana na maisha yake ya baadaye yanakuwa hayafikini? Kwa sababu kwamba yeye anajiona ni mtu ambaye anaendana na wakati. Kwa hiyo na ndio maana hata mtu mzima akisema amshauri kijana anakuwa anafanya kazi bure, anakuwa anatwanga maji kwenye kinu. Utakuta kuna huo msemo ambao unasema ujana ni maji ya moto. Ukienda kusoma kwa habari ya mwanamuziki ambaye mara nyingi sana ametamba sana, mwanamuziki ambaye ni anaitwa Diamond Platnumz. Moja kati ya nyimbo zake maarufu My Number One, anafananishwa sana na vijana kwa maana ya kwamba ni maji ya moto. Kwa hiyo hiyo nyimbo inawateka vijana wengi sana kujihusisha na mambo ya mapenzi, na akili yao muda wote inawaza habari ya mapenzi mapenzi. Kwa hiyo ndio maana hata kwa habari ya kijana kujihusisha na kufanya kazi ili kuweza kufikia ndoto yake inakuwa ni ngumu sana. Lakini pia ukienda kwa mwanamuziki mwingine ambaye ameimba kwa habari ya mambo ya starehe ni Nay wa Mitego. Katika moja ya nyimbo zake anaimba maisha yenyewe mafupi, niache nile ujana. Yatupasa kuelewa kwamba maisha sio ujana tu, bali kuna maisha mengine baada ya ujana ambao ndio uzee wenyewe. Misemo isiyo na tija au maana nzuri inatumika kupotosha kundi la vijana kwa kutafuta njia fulani ya kufanya mambo yawe rahisi. Kwa kama ninaongea na kijana ambaye unanisikiliza muda huu, ni vizuri uweze kujichunguza wewe upo maeneo gani. Lakini pia kuna msemo mwingine ambao unaitwa piskari. Ni neno la Kiswahili lisilo sanifu ambalo hutumika na kijana kumaanisha msichana mzuri aliyeumbika na mwenye sura ya mvuto. Neno hili linajikita katika kuangalia muonekano wa nje wa mwanamke, hasa kwa msichana. Cha kushangaza, matumizi ya neno hili hayalengi katika kuangalia tabia au maadili ya mtu. Wasichana wengi huona fahari na kutembea kwa madaha mithili ya twiga, hasa pale wanapoitwa piskari. Wanajiona wao ndo wameteka dunia. Ngoja nikwambie binti ambaye unanisikiliza muda huu, mwili wako ni wa thamani sana. Ni wewe pekee wa kuweza kuutunza huo mwili, kwa kuwa Mungu ambaye amekuumba amekupenda, ndio maana amekuumba jinsi ulivyo ili umtumikie yeye. Lakini pia ukienda kumsoma Roma Mkatoliki aliimba nyimbo akasema kwamba ukipewa uzuri bila akili zitakazoumia ni sehemu zako za siri. Hii inajionyesha kwa kijana kwamba vijana waliobweteka na msemo wa piskali, wakidhani kuwa miili yao ni sehemu ya kujipatia kipato. Mabinti wengi sana wanajiuza, lengo lao ili kupata kipato.
Lakini kuna wachache ambao maisha yao ni magumu. Simaanishi kwamba pamoja na kwamba maisha yako ni magumu usifanye kazi ili uweze kujiuza. Ni vizuri uweze kufanya kazi ili uweze kujitunza wewe na mwisho wa siku uweze kufikia kwenye hatima ambayo Mungu anataka uweze kufika. Lakini pia neno lingine ni danga. Neno danga lina maana kwamba fanya bidii ya kutafuta kitu ambacho hakipatikani. Visawe vyake ni chota, chopa, twaa na saka. Katika mtazamo wa kijana, kudanga ni njia ya kutafuta fedha kupitia mwili, yaani kuwa tayari kwa lolote katika mwili ili kuruhusu upatikanaji wa fedha. Mara nyingi kitendo hiki hufanywa na wadada ambao hujirahisisha mbele ya wanaume kwa lengo la kupata fedha. Jambo hili linaonyesha ni jinsi gani vijana wengi hawapo tayari kuichosha miili yao kwa habari ya kazi. Kama ninaongea na kijana ambaye unanisikiliza, ni vizuri sana uweze kubadilika, kwa sababu hatua hii ya ujana ni muda tu, ni kitambo tu kidogo, afu baada hapo uzee utakuja. Mwisho wa siku usije ukasema ninge. Hiyo epuka neno la kusema kwamba ningejua. Kwa hiyo ni vizuri sana utengeneze future yako leo. Ulikuwa nami Getrude Komba. Endelea kufuatilia mafundisho ambayo yanakuja.